Ndani ya ndoto zangu, uko ndani ya fikra zangu. Ni mwanamke ambaye nakuwaza sana muda wote, kwa sababu unanipa kile kitu ambacho mimi nakipenda. Umeumbika, una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Hebu naomba uniambie kitu kimoja, naomba uniahidi. Sawa mpenzi wangu? Okay, unahitaji nikufanyie kitu gani iwe kama surprise siku ya birthday yako?
Napenda ua la waridi kwa mpenzi wangu. Na ipo zuri la baridi.
Okay, mi nakuahidi kwamba siku ya birthday yako nitakuletea hilo ua, lakini pia kuna zawadi ambayo ni secret, sitaki uijue kabisa, yaani mpaka inafikia hiyo siku ndo naileta kwako.
Zawadi gani hiyo picha?
Natumaini utafurahi. Sikia, nimemisi sana, nahitaji unionyeshe kitu ambacho ni cha tofauti ili niamini kwamba mapenzi yetu yatakuja kudumu kwa muda mrefu.
Kama unanipenda na mimi nitakupenda, na kuahidi kama sitokuacha solemba. Ukweli nakupenda na wewe unanipenda, baba yako jaundo analeta hizi ajenda.
Kama unanipenda na mimi nitakupenda, na kuahidi kama sitokuacha solemba. Ukweli nakupenda na wewe unanipenda.
Nisha. Kijana,
Naam.
unafanya nini hapa na binti yangu? Eh? Yaani hiki kizazi cha 2000 hiki kimekuwa kina matatizo sana nyinyi. Inakuwaje?
Mzee wangu, naomba unisamehe, kwani mimi ni mara ngapi nimejaribu kukuomba msamaha? Sijafanya kwa kusudio langu, nilikuwa najaribu tu kuongea naye kama rafiki yangu. Naomba unisamehe mzee wangu.
Sawa, nisikilize. Kwa sababu nimekukuta mazingira kama haya, na hii ni mara ya kwanza, naomba uniahidi kitu kimoja. Endapo nikikukuta mara ya pili, basi mara ya tatu nahitaji hitimisho. Kama unampenda mwanangu, naomba uje nyumbani. Ila kama ndio nyinyi mnaopenda kuwachezea chezea watoto wa watu, amini kwamba hapa kwa Majoka mtu pesa umefika, nitakumaliza. Unanielewa?
Nimekuelewa mzee wangu, naomba unisamehe.
Chonde chonde.
Najua kuna vingi tu vilofanya nikupende, tatizo wako mdingi ndo anoleta mapepe. Katufumania tukiwa twaongea, kaanza kusambaza kila mtu kampombea, anatuharibia wanamchukia, kizazi cha 2000 hata
Udugu wangu naombea unaniosha kila siku, ubavu ubavu, acha niumwage.
Mbea gani wewe niambie.
Ha, udugu wangu simetembea tembea madukani kwa akakutana na mkaka.
Ehe, ikoje?
Kamaindisha kanidatisha, sinaelewa mwenzie sina shombovu.
Mm? Acha we, nani wewe alikudatisha?
Acha nsidate.
Ah?
Mtoto nkalegea.
Acha we, kama ninavyokujua shoga yangu mie. Aha.
Uliza mkaka yupi huyo?
Hebu niambie bwana. Ubuyu wa moto moto.
Yaani nikimtaja nasinzia napata tabu.
Ah?
Natamani nikutane naye tena mara ya pili.
Hebu niambie nani?
Anaitwa Isa.
Isa nani? Hebu niambie.
Humjui Isa wewe?
Isa, Isa.
Isa mkaka mmoja hivi brandi brandi, humjui Isa eh? Ah, udugu wangu umezidi kujivumbika ndani wewe, ndo shida wewe. Huyo mama Aisha akakufungia ndani sana. Mbona mawazo udugu wangu? Chenji nyingi.
Ah, tunajua tena mambo mengi.
Au umemaindisha?
Ah, amna, baadaye basi kuna kazi namalizia huko ndo.
Ha, udugu wangu sijakuzoea hivyo udugu wangu.
Oh, unapambana upate furaha. Oh, ananitukana ananiona fala.
Unajua nini? Mimi nakupenda sana, japokuwa ni mke wa mtu ile, ila nakuelewa. Afu mwangalie mwenyewe mtoto wa mjini ile, utapata kila kitu, si unajua?
Ila mimi nina mtu ambaye ninampenda.
Hilo mimi sitojali sawa. Yaani mimi hata wewe na mume wako mimi sijali sawa.
Sawa, nalijua hilo ila nishakwambia hivyo.
Mimi nitavumilia kila hali hata kama una mtu wako, ila mimi niwe na wewe tu.
Mimi siwezi. Mimi sitaki. Nishakwambia hivyo. Mimi na mume wangu ambaye ninayempenda siwezi nikamwacha. Mimi nishakwambia hivyo.
Sio kwa nini unanifanyia hivyo?
Sitaki.
Kila siku nakwambia neno hilo hilo.
Kwani mimi nakufanyaje?
Kwani uone? Mbona em niambie, em nipe jibu maana sielewi. Mwenzako nimesha fall in love hapo.
Sasa nikupe jibu gani? Mimi nishakwambia hivyo. Nikupe jibu gani?
Acha kunifanyia hivyo bwana.
Nifanyie nini?
Mzee Jau kashafika tena.
Vijana, kazi ni kudanganyana tu, ndio mchezo uliobakia sasa hivi. Haya, wewe unakimbia nini? Wewe rudi hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Endelee na mazungumzo yenu.
Yaani wewe mzee kila ukija ukikuta watu wamesimama ni kutoa risala, kutoa risala, kutoa risala.
Kutoa risala ni wajibu wangu. Sitaki kuona vitu vibaya vikiendelea hapa mtaani. Hususani kama hivi vya kukaa kichochoroni. Eh? Na wewe binti, si umeolewa na mume wako? Ah, naongea na wewe, si una mume wako? Haya, hapa kilichokukalisha nini? Hivi nyinyi vijana ndio mnaua ndoa za watu nyinyi. Hivi huku mtaani kote, eh? Kilichobakia ni kukaa vichochoroni tu sasa vijana sasa hivi. Ndio kazi iliyobakia, si ndio? Naomba mnisikilize. Dunia ya leo si ile ambayo tulioishi sisi. Sawa? Dunia sasa hivi imekuwa ina maradhi mengi. Dunia sasa hivi imekuwa ina matatizo mengi. Kijana utakuja kufa wewe. Huyu mume wako unafikiri akija kujua, huyu atakutia kisu cha mbavu mdogo wangu. Eh? Kijana, tafuta maisha.
Mimi sitaki kuelewa bro, mimi sitaki kuelewa, mimi nishapenda, sitaki kuelewa.
Umejua kupenda eh? Sasa ndugu yangu, asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Ninachokushauri, nenda kamwage zege, nenda kaendeshe mikokoteni, nenda kafanye shughuli zozote. Mke wa mtu achana naye. Sisi tumeona mbali mdogo wangu, mke wa mtu achana naye. Na wewe daki na mme wako. Shikilie ndoa yako. Kama shule ulishindwa kushikilia masomo, basi hata kwenye ndoa pia. Naomba usimame kwenye msimamo wako. Kijana, usiponisikia leo utanikumbuka.
Najua kuna vingi tu vilofanya nikupende, tatizo wako mdingi ndo anoleta mapepe,
Mambo yenyewe hata ashakuwa jau, mimi naondoka.
katufumania tukiwa twaongea, kaanza kusambaza kila mtu kampombea, anatuharibia wanamchukia, kizazi cha 2000 hata anakipokea.
Vipi fresh, inakuwaje? Mambo, mbona nilivuta vuta kama hivi?
Poa. Yaani kuna vitu nasikia yani, acha yani buru wa moto moto.
Unasikia?
Kuna vitu nasikia kwa kuna mtoto unatoka naye.
Wapo wadada wengi ambao mimi natoka naye, sasa sijaelewa ni mdada gani ambao unamzungumza.
Aitwa Nisha, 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 umjui wewe Nisha, Nisha.
Nani? Nisha?
Eh, Nisha ndio.
Hilo nahisi itakuwa ni jina geni sana kwenye masikio yangu. Hivi katika ile eneo ambayo tunaishi kuna dada anaitwa Nisha?
Ndio yupo, kwani hujawahi kumuona?
Hapana, sijawahi kudate na msichana ambaye anaitwa Nisha. Sikia nikwambie, umeona eh? Sikia nikuelekeze.
Mhm.
Unajua siku zote binadamu ni mtu ambaye hapendi kuona mwenzake akiwa anafikia malengo fulani. Umeona eh? Kwa hiyo wewe nani kakwambia kwamba mimi na date na Nisha?
Hamna, nimesikia tu.
Umesikia?
Eh.
Sasa maneno ya kusikia usipendage kuyafuatilia sana kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuongea chochote ambacho yeye anakitaka ukiongea. Umeona? Labda huo aliongea alikuwa na lengo na wewe sijui alikuwa na maana gani. Mimi sijawahi kudate na msichana anaitwa Nisha. Serious, naomba uniamini.
Kwa hiyo humjui?
Simjui dadangu, ningekuwa namjua mimi ningekwambia.
Ah?
Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikakubali kitu ambacho sijakifanya. Anyway, mimi nisipoteze muda sasa hivi. Wewe unaishi wapi?
Naishi hapo mbele.
Wapi?
Hapo.
Hem tuwe serious kidogo basi.
Wa Isa. Isa. Vipi mwanangu, mbona kama hivyo? Unajua huyu nani? Huyu shemeji yako mwanangu. Wa huyu nani?
Hamna, mimi hata simjui.
Bro, sikia basi ki.
Wa Isa, mbona kama hivyo mwanangu? Eh? Isa. Wa vipi huyu demu wangu ujue?
Yaani unijui sikujua afu unanikuida. Yaani sikia, hem tulia basi.
Sikiza huyu demu wangu babu. Afu kama hivyo.
Kuja kwa subra, kuja kwa heshima, umeona? Sio unakuja unakunja mtu hujui anatokea wapi, umeona?
Una nani mbona kuja? We nani?
Wewe unajua mimi nilikuwa naongea naye nini?
Poa, malizeni basi fresh.
Ulikuwa unajua naongea naye nini? Umeona? Au wewe ndo kwa sababu umeona labda mwanamke unaanza zile sifa sasa ili usifiwe, si ndio hivyo? Umeona? Kwa hiyo kama ni demu wako sasa, kama wewe ni demu wako, mimi sasa wewe unatakaje yani?
Una nia gani ya kusema kwamba huyu ni demu wako?
Oa mwanangu mzee tena jau kashafika.
Eti sister, umeona sister? Eti huyu ni demu wake. Wana date. Umeona? Kanikuta hapa, jui mimi huyu dada kanivuta ananiambia nini? Anakuja tu juu juu, unamshika mpenzi wangu. Hivi ukiangalia ni kweli?
Ehe, we kijana.
Ah.
Mwisho wa ubaya ni aibu.
Mzee mwanangu ujao, mwanangu wewe mzee unaongea mwanangu, yaani umefika mpaka huku tena ndo.
Unapata mshtuko.
Mwisho wa ubaya ni aibu. Hivi
Wewe sasa unaniambia unanipenda wewe. Eh?
Naam.
Angalia huku wajifahamisha akili wewe. Wajitoa ufahamu eh.
Sasa nikwambie kitu kimoja Nisha, naomba unisikilize. Umeona? Huyu anaitwa sijui anaitwa nani, mimi napita tu anashangaa ananivuta, anaanza kuniongelesha vitu mimi simuelewi.
Unaweza kusema na mtu usomjua wewe.
Umeona?
nyie nisikilizeni.
Mzee wangu, wewe hii jambo sikiliza basi, naomba unisikilize.
Nisikilize. No.
Naongea mimi na mpenzi wangu Nisha. Wewe upaswi kuingilia neno lolote.
Hebu acha ujinga wako mpenzi wako.
Neno lolote upaswi kuingilia mzee wangu. Hujui huu mimi na huyu tuna mkataba gani na tuna malengo gani ambayo tumeyapanga kwenye maisha yetu.
Malengo kwa vichochoro
Umeona?
Oa sikia, oa.
wewe.
Hapa mimi naona kelele bwana, oa.
Hebu sikiliza. Sikilizeni niwaambie.
Nielewa.
Sikizeni.
Vijana sikilizeni. Vijana mnapotea. Kumbuka nilikukuta mazingira gani wiki iliyopita. Na wewe nilikukuta wapi? Ukiwa na huyu binti. Uongo kweli? Alafu huyu ni mke wa mtu. Na wewe nilikukuta ukiwa na mwanangu ukidai kwamba unampenda. Leo uko na mtoto wa watu tena. Wewe ni mtu wa aina gani? Eh? Dada, nilikwambiaje siku ile?
Na baba haoni choo mpaka apite hawa.
Acha ujinga wako na wewe.
Ah.
Ha?
Wewe unasikia yule mume wako anavyoambiwa?
Hivi nyinyi hii dunia hamuijui eh?
Bwana huyo.
Acheni ujinga wenu, nisikilizeni sasa.
Kila chembe mnataka mpite na mwingine msiingilie tu.
Wewe Nisha, Nisha, Nisha. Nisha usinivuruge.
Hamna taibu nyie.
Nisha usinivuruge.
Kama choo.
Nisha usinivuruge.
Oa mimi naona hapa
Nasema msinivuruge.
Kila anapita anye.
Nisikilize niwaambie.
naondoka bwana, mimi naondoka.
Cha msingi, sawa?
Ah, wewe unaondoka unaenda. Wewe uliniambia una mke?
Hebu nisikilize, hebu sikia. Tulia. Hebu tulia kwanza.
Mbona anakuwa ananipandishia katika vingi ya
Kijana,
Namwambia nani
kuongea.
kijana sikiliza.
usogee huko. Ha?
Hivi mnanisikiliza au bado mnaendelea kuongea uchafu wenu?
Mnivishi, si ndio?
Umeona?
Kijana, nisikilize.
Nini mzee?
Naongea.
Mzee wangu naongea na mpenzi wangu ananivutavuta.
Nini?
Nini? Unataka nini?
Wewe wakuongea babangu hivi
Nini?
Naondoka.
Nini unataka?
wewe. Wewe.
Niache. Eh? Mzee wangu unaongea, mzee anaongea kutwa nzima, mzee anaongea.
Mama yenge. Unapana unapana.
Mume wangu.
Tufanye nini ili tuonekane?
Wewe unajielewa.
Eh? Basi mchukue mtoto wako kaishi naye mwenyewe basi ndiye mkafanya mnavyofanya.
Mimi naondoka. Ah, mimi naondoka bwana.
Yaani kila ninachoongea unakiona kibaya.
Basi kazi yako imeisha kama basi.
Haya, mchukue mtoto wako kila ninachoongea mzee ananipinga.
Na wewe kila mwanaume
Okay.
muangalie shobo tuna wanaume wa watu angalie kama vyoo vile kila mmoja anakuja kuja angalie.
Nisha. Nisha, hebu tulia, tulia basi. Tulia basi. Hebu tulieni, hebu tulieni. Hebu nisikilizeni. Nisha, wewe ni mtoto wangu. Naomba unielewe. Usinitie aibu. Huu ni upumbavu.
Kila mmoja anakuja kuja hapo.
Hebu nisikilize, acha ujinga. Maneno gani unaongea hayo? Eh, ukumbuke wewe uko na babako na Nisha kukanya. Hapa mtaani hakuna kijana wa kuoa. Ni utopolo mtu. Mnataka niongee nini mimi mpaka mnielewe? Eh? Mnataka
Najua kuna vingi tu vilofanya nikupende, tatizo wako mdingi ndo anoleta mapepe. Katufumania tukiwa twaongea, kaanza kusambaza kila mtu kampombea, anatuharibia wanamchukia, kizazi cha 2000 eti anakifokea. Unapambana upate furaha, wananitukana ananiona fala. Kama utanipenda na mimi nitakupenda, na kuahidi kama sitokuacha solemba. Kweli nakupenda na wewe unanipenda,